Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele ni daktari wenu Daktari Chikalamoto. Tupo siku ya leo katika kuelimishana, tunaendelea na mada zetu mbalimbali ambazo kila siku zinawaijia katika TV hii ya Dr. Chikalamoto. Kwa hiyo msisahau kuweza kusubscribe ili hizi elimu zinazotoka katika hii TV ya Dr. Chikalamoto zinapokuja, zinapoziweka kila siku kuweza ikakukuta na uweza ukaisoma na kuweza kuisikiliza na kuweza kuelimika kutokana na hii elimu nitakayokuwa nimekuletea. Siku ya leo tunakwenda katika elimu ambayo nimewaletea siku ya leo, ni elimu ya jinsi gani ya kujitoa katika matatizo. Jinsi gani ya kujitoa katika matatizo. Kuna matatizo ya namna mbalimbali, lakini hii ya leo ni kujitoa katika maradhi. Kujitoa katika maradhi. Kuna mwingine unaweza labda ukawa huna mtaalamu ambaye anaweza kukusaidia, lakini kuna vitu vingine unaweza ukavifanya wewe mwenyewe, si mpaka kwenda kwa mtaalamu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Katika haya maisha Mwenyezi Mungu ameumba vitu mbalimbali. Ameumba majini, akaumba watu, akaumba malaika, akaumba ndege, akaumba wanyama, akaumba wadudu, kila kitu alikiumba Mwenyezi Mungu. Na katika hii dunia yetu ambayo Mwenyezi Mungu ameshusha hivyo vitu, kuna changamoto za aina mbalimbali. Na hata haya malazi tunayokuwa tunakutana nayo, kuna malazi ambayo yanasababishwa na wanadamu na kuna malazi yanayosababishwa, yanayotokana na changamoto za kimaisha ambayo tunapitia. Yaani kimaisha kivipi? Unaweza kuwa labda una nani vyakula ulivyokula au kuna vyakula unavyovitumia ndio vinasababisha mwili unachakata, unapata malazi ya namna fulani. Kuna malazi ya kisukari, kuna kisukari cha kulogezewa na kuna kisukari ambacho kinatokana labda na vyakula. Sasa mimi nitaka kuzungumza sana sana kwa wale ambao wanakutana na mazingira ya kulogwa. Na kao kubali usikatae, kubali au kataa. Kulogwa, wachawi na uchawi upo. Unaweza ukakaa hapo ukasema uchawi hakuna kwa sababu hayakukuta. Labda nikuulize swali moja. Hakuna jambo ambalo ulishawahi kusikia au siku ambayo ulishawahi kusikia kwamba kuna mtu kaenda hospitali kapimwa anaumwa, lakini amepimwa amekuta hana ugonjwa wowote? Na bahati nzuri siku hizi kwetu Afrika ukipimwa ukikutwa huna ugonjwa wowote, madaktari umeenda mahospitali na mahospitali huwa wanakushauri, hebu bwana kaangalie, sisi mbona kila huu ugonjwa tumeingiza kwenye vipimo tunafanya, hebu nenda. Au wanaita hata watu, bwana kamuangalizi, nendeni nyumbani huyu mumpelekeni, nendeni upande wa pili. Wanakuwa wawazi. Yaani umepita hospitali umekutwa hauna kitu, wanakuambia nenda upande wa pili. Kwa hiyo mtu akikwambia nenda upande wa pili, amini kwamba hilo tatizo, hiyo changamoto haitokani na vyakula au na maisha unayoishi, inatokana na changamoto ya kulogwa. Kwa hiyo wewe kama na elimu yako unaamini hakuna kitu kinachoitwa kuloga, amini kwamba hilo halijakukuta, lakini yule linalomkuta ndio anajua maana ya kulogwa ni nini, uchawi ni nini. Kidonda kinamuuma yule aliyekuwa na kidonda. Maumivu ya kidonda anayasikia yule mwenye kidonda, lakini kama huna kidonda huwezi ukayasikia maumivu. Sasa mimi siku ya leo nataka nikupe dawa, kama utaweza kuitengeneza hiyo dawa. Kama umeenda hospitali au umempeleka mtoto wako hospitali, umempeleka ndugu yako hospitali, hivi vitu sio miujiza. Unaweza ukatengeneza dawa yeye wewe mwenyewe, huyo mtu ukamtoa kwenye hiyo hali ambayo aliyokuwa nayo, huyo mtu ukamzindua, huyo mtu ukamlogoloa, yani kama ametupiwa vitu vibaya, amekanyaga vitu vibaya, amekumbwa na vitu vibaya vya kichawi, huyo mtu akapona. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifanya, kwa sababu kulogwa ni mtu kuchukua mtu anapokulogwa kwanza ni nini? Nataka niwape labda ufafanuzi kidogo. Mtu analogaje? Mtu anaweza kuona kwamba huyu mtu kaniloga kwa kutumia nini? Yaani ili mtu akuloge, kinachologwa kwako wewe Si mwili wako huu, kinaanza kurogwa kimvuli chako. Yaani wachawi wanachokifanya ni kuchukua kimvuli chako. Ina maana akiwa kuna vitu anavifanyia kile kimvuli, wewe kule unaumia. Kwa hiyo ukishakubali, watu wengi unapoambiwa kinga, ina maana kinga ni kukinga kile kimvuli chako mchawi asiweze kukiona, kwa sababu wachawi ili akuloge anatumia kimvuli chako wewe. Ina maana kimvuli chako wewe ndio mwanga unaomulikwa. Mtu akiwa sehemu yoyote akimulika, akiona kimvuli chako ndio anajua wewe uko sehemu gani. Sasa sisi kinga tunakificha kile kimvuli, kile kimvuli kiweze kikatazamwa na malaika tu, lakini kisiweze kikatazamwa na majini wabaya, kisiweze kikatazamwa na wachawi. Kwa watu wanaloga kile kimvuli. Ina maana wewe unaweza ukawa uko Ulaya, mtu yuko Afrika, lakini akishakamata kimvuli chako akiwa anakichoma tu sindano, wewe kule unasikia maumivu. Akishakuwa anakipiga kile kimvuli chako, wewe kule unaumia. Kwa mtu unaweza kulogwa sehemu yoyote, mahali popote ulipo, kwa sababu kinachologwa sio mwili. Kinachologa ni kimvuli, ambacho kimvuli kiko katika mwili wako. Nitakuja kuwaelezeni hapo baadaye kimvuli kina maana ya kimvuli katika mwili wa binadamu ni nini. Kwa hiyo tunapoweka kinga, tunaweka kinga ili kimvuli kile mtu asikione, tunaficha kimvuli. Sasa dawa yetu ni ipi? Kitu cha kwanza, jinsi unachotakiwa kukifanya, inatakiwa ukachukue majivu ya jalalani. Yaani katika jalala chukua yale majivu. Ukishachukua yale majivu yaliyokuwepo katika jalala, nafikiri watu wengi mnaelewa jalala ni nini. Jalala ni sehemu kwa sisi huku Afrika, sijajua huko Ulaya wenzetu wamezoea kutumia labda kwenye mambo ya majiko ya umeme nini nini, lakini sisi Afrika bado tunatumia vitu vya asili, mkaa, sijui makaa ya mawe nini. Sasa yale majivu yaliyo kitu kilichoungua yakabaki, ile ndio tunaita majivu. Sasa yale majivu watu wameyachukua wameenda kuyamwaga sehemu anakotupa takataka. Wewe iwe hata kwenye jalala kubwa, chukua yale majivu. Kisha chukua yale majivu, tafuta chungu. Ukisha tu tafuta chungu, unaweka ndani ya chungu. Ukishaweka ndani ya chungu, chukua maji ya mvua. Yaani yale maji ya mvua wewe ndio unatakiwa uyatumie, unayaweka ndani ya kile chungu kiasi kidogo. Sasa utakapoweka yale maji ya mvua katika kile chungu na yale majivu, weka katika moto, unaacha yanachemka mpaka yanaisha, mpaka yanaungua yale majivu, inabaki majivu tena meusi. Kama majivu yalikuwa ni meupe yanabadilika kuwa meusi. Kama yalikuwa ni kijivu yanabadilika kuwa na meusi. Kama yalikuwa meusi yanakuwa meusi zaidi. Sasa ukishamaliza kuna nini, unachukua unaweka hata kwenye kisahani, ukishaweka kwenye kisahani unaenda unatafuta mwichi. Mwichi ni nini? Mwichi ni ule mtwangio ambao watu wanatwanga vyakula kwa kutumia kinu. Sana sana hizi tiba Afrika ndio itakuwa rahisi sana, lakini hata kama ukiwa Ulaya, mimi naweza nikavuta kimvuli chako nikatibu kimvuli chako nikiwa huku, au kimvuli cha huyo mgonjwa nikiwa huku. Kwa hiyo unachukua ule mchi unaotwangia kwenye kinu vyakula ule. Ukishachukua ule mchi unauweka, kwa sababu kule kulogwa kuna mtu anaweza kuwa amelogwa kwenye kaburi, amelogezewa kwenye kaburi au kwenye njia panda au kwenye mti mkubwa, au mtu kaenda kulogewa mtoni au kaenda kulogewa sehemu nyingine yoyote. Sasa wewe unachotakiwa kikubwa ni kuweza kumweka kwenye ule mti, yaani ule mti ambao unatwangia unamkalisha yule mti ti. Ukishamkalisha ule, unapomkalisha unakuwa umeshamfunga kitambaa cheusi kiunoni au kitambaa chekundu au sanda. Ukisha Ukishamweka kwenye ule mchi, basi unachukua wembe. Ukishachukua wembe unamchanja chale mbili hapa kwenye utosi, alafu chale nyingine unaenda kuzichanja hapa mgongoni, alafu chale nyingine unaenda kuzichanja chini ya kitofu, alafu chale nyingine unazichanja hapa kwenye miguu huku, kwenye mikono huku ndani, hapa chale mbili mbili, hapa chale mbili, hapa chale mbili, unachanja hapa chale mbili, hapa chale mbili kwenye miguu hapa, afu chini ya unyayo pale juu ya unyayo unachanja chale mbili mbili. Kwa hata kama vitu alikanyaga, basi ukishamchanja unachukua yale majivu unaendelea kumpaka, ambayo ile ni dawa imeshatoka kwenye majivu tena, ambayo ya mchanganyiko wa maji ya mvua, mchanganyiko wa majivu ya baharini uliokausha kwa kutumia chungu. Na unapoyakausha yatumia chungu, usitumie safuria. Unaanza kumpaka, unampaka, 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 unampaka sehemu zile ulizomchanja. Ukishampaka unageuza mgongo wako na mgongo wake vinakutana, unashika mkono wa kulia wa kushoto, unamuinua juu, mkiwa mmepeana migongo, mmeweka mikono nyuma, mnashikana hivi, anainuka juu. Akishainuka juu na wewe unainuka juu, basi unamzungushia upande wako, na wewe unaenda upande aliokuwa amekaa, yeye anakuja upande uliokuwa wewe umesimama. Tayari yule mtu unakuwa umeshamtoa kwenye yale malazi ambayo aliyokuwa ametupiwa. Jamani, tiba zipo, na mimi Dr. Chikalamoto nimewaambia kama mtu unaweza kujitibia na kupa dawa, kwa sababu dawa zipo, miti ipo, na kila mtu anastahili kujitibia. Kikubwa, je, unaijua hiyo karama? Sasa kama karama nimepewa, chukua hiyo dawa na wewe tumia. Mtu hata kama yuko mahututi kiasi gani, basi huyo mtu atapona, kwa sababu tayari utakuwa mmemzingua, tayari utakuwa umerudisha kimvuli chake kile ambacho tayari wamekishikilia, wachawi wanakichezea. Mtu atakuwa mzima, haitapita siku kadhaa. Kwa hiyo unaweza kuendelea kumpatia dawa nyingine za miti. Unaweza kama utakuwa uelewi ni dawa gani, utaweza ukanipigia simu nikakuelekeza mti gani anaendelea kunywa ili kuweza kumweka imara, kwa sababu mtu anapokuwa amezofika na maradhi inatakiwa afya yake irudi. Kwa hiyo kwenye swala la uchawi utakuwa umeshamuondoa, inatakiwa afya yake kuendelea kuimarika ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Ndugu zanguni, kwa siku ya leo nilikuwa nimependelea niwape hilo somo kwa wale ambao mnaangaishwa na hawa wachawi. Mchawi ni kitu gani jamani? Mchawi ni kitu kidogo sana. Mimi iwe mchana iwe saa 6 iwe saa ngapi, na hata mchawi mwenyewe naweza hata vibao nikampiga awe na hali gani, kwa sababu ni watu ambao ni wadhaifu, na ukimwogopa mchawi utaishi maisha magumu sana, kwa sababu hawana mbinu mbadala. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaambieni hawa watu ni wa kawaida sana, wala msiwaogope. Asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia katika YouTube yetu, na endeleeni kusubscribe ili tuendelee kupata elimu mbalimbali na kupiga simu hizo hapo zinazopita hapo chini. Asante kwa kunisikiliza na karibuni sana.